Wachawi ni baadhi ya masela tuno chill now. Fake niggas, masnitch waka chill kwao. Siwezi nkapika kisha nile kwa macho. Nenda takapime DNA, mi ndo babako.
Hawapendi kuniona nipo hivi kwa roho zao mbaya.
Mikono kwenye pingu ila bado knockout, midomoni wana ponde la moyoni wana doubt.
Wasanii wengi sio kufanya nyimbo kama na AFQ, sio kufanya nyimbo na Rusi ambapo nikifanya lazima nitoka Motra pia nataka nifanye nyimbo.
No, MotraTheFuture jamani.
Stereo pia.
Stereo.
Yeah.
Snitch mbaya ni yule ambaye ni mtu wako wa karibu. Yani ndo yani huyo ni muuaji mbaya kuliko muuaji yoyote. Alinitoa chimbo, yani alinifanya mimi nikawa na mori. Kwanza wakati anaongea vile nilikuwa kwenye situation fulani ya kukata tamaa.
Na kuna watu tayari wameshafikiwa, ila viburi tu wanataka waone kitu fulani umefanya, labda si umefanya nyimbo na sijui na Michael Jackson, yani Michael Jackson kafufuka ghafla afu ukafanya naye dude, yani afu kapotea, ndio sasa mwanangu noma.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, it's another beautiful day, wakati mwingine mzuri zaidi. Niko na MotraTheFuture. Kabla ya vitu vyote kwanza kutokea, mimi mwenyewe ni shabiki yake, so itakuwa ni rahisi zaidi kwa sisi kuzungumza vizuri. Nafikisha yale mawazo ama maswali ya watu wengi sana ambao ni mashabiki wa Motra, na mwenyewe pia naweza nikafikisha vile vidukuduku vyangu nilivyo navyo kwake. Nakuaje brother?
Hamna noma, mambo ni vipi?
Fresh kabisa. Kwanza nimefurahi kukutana na wewe. Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kufanya interview na wewe.
Sawa sana, nashukuru sana mwanangu. Mimi nafurahi sana kwa sababu unajua ukikutana na watu wapya unakuwa unajifunza vitu vipya. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana bro.
Ngoma yako mpya ya Masihara ni ngoma ambayo mbali na kuwa gumzo kwa watu wengi sana, ni ngoma ambayo ni kali sana, kuanzia video, mashairi, biti na kila kitu.
Shukrani.
Kila kitu kiko safi kabisa. Labda idea ya ngoma yenyewe nani aliyekupa, au ni wewe mwenyewe ukakaa ukaidraft na mambo mengine?
Nafikiri mtu ambaye alifanya mpaka ngoma tukaita Masihara ni baada ya chorus ya Brother Damian kuwa pale, lakini ngoma ya Masihara ilifanyika kimasiara kama ngoma yenyewe ilivyo, na wala hatukuiita Masihara kwa sababu ilifanyika kimasiara. Yaani ilikuwa tu ni kwamba tumetengeneza ngoma, mimi nimepiga verse, kwanza nimefika nikakuta mdundo. Ndugu yangu pale Kimambo kapiga bonge la mdundo, sasa nikaona nikanambia mjomba wangu, mbona ngumu sana, unanipaje vitu vigumu?
Kali sana.
Yaani kama ni mtu wangu ambaye tunakuwa tunataniana, tunapenda kuchallengeana. Kwa hiyo nilipomwambia vile, jamaa akawa kama anacheka, akaniambia mpiga verse huku utaniambia. Kwa hiyo nilipopiga verse jamaa akapenda. Nilipomsikisha Damian naye nikamwachia Damian kama homework hivi, akaenda kupiga hiyo chorus ambayo naisikia, ambayo yeye mwenyewe alini surprise kwa sababu tulipofika studio aliniambia wewe twende studio, mimi na kitu nataka nikafanye kwenye hii, nimepata kitu chao kizuri. Alini surprise sana.
Damian amekuwa ni kila siku zote kwenye chorus, yani ukimweka kwenye ngoma yote ya hip hop lazima afanye vizuri sana.
Yeah.
Labda kwa nini ukaamua sasa umweke Shetta?
Sasa pale kwenye Shetta ndo nikwambie pia ngoma ni ya kimasiara, yani ilianzia ilikuja kimasiara. Yani hapa yenyewe ndo nimegundua kwamba hii ngoma ni ya kimasiara kwa sababu Brother Shetta ni mtu wangu ambaye ninakuwa na mazoea naye, kila muda ananipigia simu, tunapiga mastori. Yani ni mtu wangu, ni kaka yangu ambaye huwa ananishauri, huwa kukitokea mchongo ananipa. Sasa siku tumekaa wote tunapiga piga mastori nini. Tushapanga kufanya ngoma ila hatukuwahi kupanga kwamba ni ngoma fulani tutafanya. Baadaye mimi nilipokutana naye siku hiyo tumekaa kwenye gari yake, nika ananiplaya ngoma zake na mimi nasikiza player za kwangu, tunasikiliza kila mtu, tunashauriana kwamba hii iko hivi, hii iko hivi. Nilivyomsikilizia hilo dude ambalo lilikuwa lina verse na chorus. Verse yangu imeisha kadata na chorus imeisha. Nikawa namsikia anapiga kwa sababu kulikuwa kuna gap pale. Kwa hiyo anaipiga ile verse. Nikamwambia kwa sababu hiyo verse ndo kali hivi, maana mimi mwenyewe niliipenda ile verse. Akaniambia basi twende zetu studio tukaipige. Akaniambia hiyo umeipenda? Nikamwambia ni kali, yani ndio inatakiwa ikae hapo. Akampigia Kimambo yeye mwenyewe siku hiyo hiyo tukaenda kumaliza. Tumefika kwa Kimambo pale. Mtaa mzima kuna umeme, afu kwa Kimambo umeme upo sema ni mdogo au washi kompyuta. Huwezi kuamini, tukachukua ile ngoma tukaenda kwa Neo Mitego pale, waliongea ma producer wali communicate pale, tukaenda pale tukaifanya ile ngoma. Hiyo ngoma ilikuwa ina baraka zote kwa sababu walikuwepo paka kina Aba siku hiyo, yani ilikuwa ni watu wengi, afu sijui hata walitoka wapi. Tulikuwa tuna vibe, yani kwa kuna upendo wa ajabu kwenye hiyo ngoma. Na ngoma mpaka ikaisha, yani imeisha kimasiara. Huwezi kuamini.
Mimi nimependa sana lines za wote, lakini hizi za kwako za mwanzoni nimezikubali zaidi.
Nashukuru sana.
Unasema wachawi tunaishi nao.
Wachawi ni baadhi ya masela tunaochill nao.
Labda ni kwa nini uliandika verse kama hii? Kwamba kuna wana wanakusnitch kinyama?
Mimi naamini kwenye dunia ya leo snitch mbaya ni yule ambaye ni mtu wako wa karibu. Yani ndo yani huyo ni muuaji mbaya kuliko muuaji yoyote. Yeah man. Ndio maana niliandika vile.
Sikumaanisha kwamba nina mchizi ambaye nimemweka moyoni kwamba ananisnitch, hapana, ila nilimaanisha kwamba kulingana na experience ya maisha ambayo nimeishi toka kuzaliwa kwangu mpaka sasa hivi, watu wengi wa karibu ndo wanakuwa watu wabaya kuliko watu wa mbali.
Lakini wewe ni mtu ambaye umekuwa mara nyingi unazungumzia vitu halisi kwenye jamii. Kuna verse moja kwenye Babako, ngoma siku nyingi kidogo, ulisema kwamba kama wewe ni tajiri wa pesa tu, basi wewe ni maskini wa kutupwa. Na yenyewe ulikuwa unamaanisha nini?
Kabisa. Namaanisha kama yani tajiri ni utajiri, utajiri ni wa moyo. Yani ukiwa tajiri wa moyo wewe ni tajiri wa duniani, like, ni tajiri wa duniani na mbinguni. Lakini ukiwa wewe akili yako inawazaga tu kwamba utajiri ni kuwa na hela, wewe ni maskini wa kutupwa. Kwa sababu kuna vitu vingi, yani love ndo utajiri mkubwa. Kwa sababu unaweza kuwa tajiri na mahela kibao haunaga upendo, yani haunaga amani na hela zako. Hiyo pia ni sio utajiri, ni maskini. Si umeelewa? Kwa sababu shida unazozipata za kuwaza mateso nini ndo anazopata maskini na hana kitu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ukiwa tajiri wa moyo, sio lazima hata uwe na hela. Yeah man.
Motra amekuletea goma lake, labda alivyokusikilizisha kwa mara ya kwanza kwamba nina idea hii hapa brother, nataka utie vocal lako, ulipokeaje?
Poa sana kwa sababu kwanza Motra ni rapper ambaye mimi namkubali. Alafu nimekuwa nikimuona kwa muda. Unajua mi ni mtu mbishi kidogo, lakini katika ubishi wangu napenda kujichallenge kuona, unajua kwa sababu mwenyewe nimekuwa nikibisha hivyo hivyo. Ime take time sana watu kumjua Damian, wengine wamemjua baada after some time. Lakini kwa sababu ya ubishi unafanya kitu, unaambiwa hii haiwezekani, unaenda unarudi, unaambiwa hapo bwana unahitaji hiyo, huwezi kutoboa mpaka uweke hela. Unajua hapo, ambia mimi naenda pale, naenda bila hela na mdomo na akili timamu, naenda pale nasimama, anasema odi, alo, bana nyumba hii vipi? Hivi na hivi, najieleza. Katika 10 na hakika sio wote ambao watakukataa, kuna wale watakupokea. So the same Motra ana hiyo spirit. Kwa hiyo mimi ilinifanya nimpende tu kwa sababu i reflect spirit yangu. Mbali na hicho kingine, discipline ya Motra iko juu sana, katika level ya juu sana, sio ya kuigiza, discipline yake tu ya kitu anachokipenda. Kwa hiyo hiyo tayari mimi ilinifanya niwe na chemistry tayari kabla ya kutumia ngoma. Ngoma ni kitu kidogo sana. Unajua muziki ni kitu ambacho ni kama samaki kuogelea. Ushakuwa wa samaki, unajua ukimtupa kwenye maji anaogelea tu. Kwanza ukimtoa ndo anatapatapa. So this is inamaanisha nini? Kwa maana kwamba kipaji Motra tayari alikuwa nacho. Yaani ni kwamba yeye alikuwa anapambana kutuonyesha sisi kwamba yo, hii ni kitu yangu nimepewa hii. Kwa hiyo nahitaji support yenu, na unajua huwezi kusogea kwenda sehemu nyingine bila kusapotiana. Hata leo mimi mwenyewe nahitaji support za watu wengine, na hivyo kupitia hivyo ndo tunakuwa. So mimi nilipopokea beat tayari ilikuwa ishaisha. Yaani niliposikia tu ile beat pop nikaipenda, afu nimeshafunga ile chapter. Yaani nilisikiza tu kidogo nikafunga, nikajua tu hii beat kali na ngoma kali, lazima kitu kikali kitokee. Na huyu jamaa na alichotuma kwanza cha kwanza haikuwa yeah, so discipline, juhudi na bidii katika kazi, lakini pia kipaji
Ongelea kuhusiana na beat kwamba ulivyotumia beat
na beat ilivyokuja kwangu ikawa kimambo. Mi nikwambie, mi sijawahi kukubaliana tu na kila producer, na tukiangalia katika maproducer wanaofanya nao kazi ni wachache sana, yani siende na trend za majina, lakini Kimambo ni mtu aliyenishangaza sana katika beat zake, production yake, na niliwahi kumwambia mara ya kwanza tulipokutana, by the time wakati anakutana na mimi tayari naye alionyesha ku respect kile nachokifanya. Kwa hiyo lakini right away unajua mara chache sana wanamuziki wanakuwa wawazi, wanafunguka. For the first time mtu anaweza kukutana na wewe akakausha tu, akwambii chochote. Yani msanii ni watu tofauti, sio kila mtu anaweza kukwambia ulicho nacho au kwa kukusifia like mwingine anakusifia kwenye moyo, mdomoni hautasikia anakusifia, labda siku umekufa ndo akaongea. So mimi nilimwambia straight, na yeye aliniambia aliponiona, kabla hata hajaniambia ni aliniletea tu hilo shobo like unajua, na mimi nikamletea hilo shobo naturally, unajua. Sio mara chache sana wasanii kupeana au watu ambao kwenye creativity kama hivi. So the same, mimi namkubali Kimambo. So nilivyosikia beat sikuwa na doubt. Najua kazi ya Motra. Motra nimeshampima kwenye vipimo vyangu vingi tu. Unajua mimi nimezaliwa kwenye sehemu ambayo ina marapa wakali. Nimekuwa na washikaji zangu, mimi ni marapa. Mimi mwenyewe ni rapa.
Kabisa.
Yeah, mi ni rapper, lakini
Labda kukulia kwako kwenye jamii ya marappers ndio inakufanya uwe unashirikishwa sana na marappers wakali zaidi, naweza nikasema.
not really. Nadhani kwa ajili ya ubora wa kile ambacho Mungu amenipatia. Sauti yangu ina fit katika miziki mingi, sio rap tu. Kumbuka Damian hafanyi tu soul, like hip hop fusion, mi hata tradition. So hicho kitendo, kwa hiyo mtu ananifuata mimi kuniomba collab ni mtu mwenye akili timamu na anajua nini anachokitaka. Kwa hiyo sishangazi au watu wanapokujaga. Kuna watu wakijaga kuniomba collab wanaona kama wamepotea njia. Yaani wenyewe wanajua kabisa, yani kama wanavyonijaribugi na yani kama naamini naangalia hivyo hivyo, lakini kwa Motra ilikuwa tofauti. I took it very serious kwa sababu naheshimu kipaji chake na Mungu kitu ameweka ndani yake, imani yake pia. Napenda imani yake, unajua kitu ambavyo anasimamia, sio? So ikawa easy kwenda kwa Kimambo, si alafu Kimambo pia ni kwa sababu nilikuwa nishakutana naye kabla na nimemuonyesha kwamba namkubali, naye akanionyesha kwamba ananikubali. So it was a perfect combination for two of us. Hapo Shetta hakuwepo, so tukaenda na tukaweza kurekodi. Nilipofika tayari mimi kabla, yani nilivyosikia ile beat nilikuwa nishapata kile kitu, nikarekodi nikaweka pembeni. Siku ambayo nimesikiliza tu. Yeah.
Mimi nimeiangalia hiyo video zaidi ya mara 5. Katika pitapita zangu nimeangalia karibu comments za watu wote. Kuna moja ya shabiki pale amesema kwamba ingependeza kama Motra atafanya remix akamweka Khaligraph Jones pamoja na Slim Soul. Unaonaje kwako hii? Unaipokeaje? Una mpango wa kufanya remix pia? Na unaweza kuweka watu wa
Slim ndo nani kwanza?
Slim Sal.
Slim ndo nani?
Mchizi mmoja hivi mbaya, yuko Tongwe pale.
Ah, okay. Unajua ni kwa nini nimeuliza, nimeshasikia jina, lakini wakati mwingine kusikia jina ni kitu kizuri kwa sababu hata sisi wenyewe watu wanaanza kusikia majina kabla haja kuona sura.
Mbaya sana. Alafu pia yeye mwenyewe ni, yani ni na yeye ni producer pia unajua.
Yeah. Perfect.
Mzuri, yuko vizuri. Hicho ni kitu kizuri. Na mimi pia napenda kuheshimu maoni ya mashabiki. Marapa ni wengi wakali ambao baada ya hii ngoma kutoka napata vishawishi vingi vya kufanya vitu vingi kwenye hii ngoma, lakini tuombe uzima, hatujui kesho. Inaweza ikatokea, msiamini. Yeah, tuombe uzima.
Damian ni mtu ambaye uko kwenye game kabla ya Mwamba hapa na unaifahamu game vizuri.
Yes. Yeah.
Labda kitu ambacho unaweza kumshauri jamaa ili aweze kukua kama wewe na kukua zaidi yako, unaweza kumwambia kitu gani?
Mimi kwa kweli sina cha kumshauri Motra. Motra ameshakuwa. Hayo mambo ya kumshauri huyu tushamshauri nyuma. Alafu hatuwezi kushauriana kwenye kamera. Ila huyu anajua nini anatakiwa kukifanya. Huyu mkubwa sasa hivi amekuja hapa, ametoka Arusha, alikuwa anajua anachokitafuta na hata alipo sasa hivi alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa sababu kipaji chake pengine angetakiwa kuwa mbali kama vile ambavyo wengine wanavyoniambia mimi, labda Damian, lakini kila kitu kinaenda na wakati, na wakati ni kitu sahihi kabisa. Ukikimbilia wakati unaweza ukaumbuka baadaye, unajua. Kwa hiyo vema kwenda ukakubali kunyooshwa na wakati ili uweze kuwa bidhaa bora huko unapoenda, sio? So Motra amepita kwenye mikono ya watu wengi sana. Msimuone leo hapa Motra sijui kwenda kwenye, I mean, kwenye record label. Motra ameshakaa na mabraza tofauti, sio tu mimi, si Gio, Joe, wote hawa ni watu ambao hata wengine mimi nimewakuta na nimejifunza kutoka kwao. Kwa hiyo amechukua, ana vitu vingi kutoka kwa hao wote hawa mablaza. Kwa hiyo nadhani huyu ana vitu vingi kuliko hata pengine hao, kwa sababu mtu anayekupa unapochukua kwa watu wengi, maana wewe una vitu vingi kuliko wale yeah, man.
Motra, ukifuatilia kwa trends za malappers ni watu ambao wanakuwa na fans wengi sana. Mfano rapper akiingia kwenye show na akaingia msanii ambaye anaimba, ambaye anakuwa na nyomi kubwa la kushangiliwa, kucheza na crowds, anakuwa mara nyingi ni rapper. Lakini ukirudi kwenye numbers za kwenye social networks, tunaweza tukasema kama YouTube, rappers waga namba zao zinakuwa ni chache kidogo. Yani ukija mfano ukatoa ngoma wewe na Damian Soul, lazima Damian ziwe nyingi kuliko wewe. Unadhani ni kwa nini rappers wanakuwa hawaangaliwi sana ukifananisha na wasanii wanaoimba?
Chini nafikiri ndio hiyo inawazuzuaga marapa tunaanza kuimba kaka.
Eh?
Inaweza ikawa ndio hiyo nini.
Lakini sijui ile issue hiyo bwana imekaa, sio kila rapa, na sidhani kama inaweza kuwa labda kwa Motra au kwa, unajua kilichomkuta rapa fulani sio kitamkuta. Na ukiangalia hata Europe pia unakuta kuna rappers wana numbers kubwa na Jay-Z nani, so ni strategy tu na
Na mimi nafikiri pia hata labda kwenye mimi nafikiri wasanii wa kuimba bana wanakuwaga wanawekeza kwenye pia kwenye muonekano. Umenielewa? Yaani wanawekeza kabisa kwenye muonekano. Sisi marapa mara nyingi wanaonekana, yaani unaweza Kukutana na rapa niko zangu na 1 2 pale, yani bonge la rapa, wewe si fulani huyu, si Motra huyu, niko 1 2, yani ni malapa fulani blue njano. Lakini watu wanaoimba kwanza wanawekeza kwenye muonekano, kwa hata video zao unakuta wanawekeza hela nyingi. Kwa unakuta video inamvutia. Unajua hata ndio maana mtu anakuambia fanya video kubwa, anamaanisha kwamba video ambayo inavutia macho ya kila mtu. Sijui umeelewa kwamba kwenye muonekano mtu unaweza kuwa mbaya stejini unaua kinoma, lakini ukija kwenye labda hauna vibe nzuri kwenye video zako, sio nzuri video zinazovutia watu kuangalia, yani watu wanapenda muziki wako, unakuta wanasikiliza sana audio labda, lakini video inakuwa inawafanya, nafikiri hiyo inaweza kuwa something, inaweza kuwa sababu
Hapo miko kuchangia tu hapo kuongezea superstar. Everyone wants to be a superstar. Kila mtu anataka kung'aa katika career yake. Lakini kuna formula fulani niliwahi kupata kwa mkubwa fulani, lakini mimi nika improvise na mimi napenda kuiongea mara yote. Kwanza uwe na bidhaa bora. You need to have a quality material. You need to have personality. Personality ni nini? Ndio ni kama personality, no.
muonekano.
Ni utu, sijui kama personality nini?
Personality ni kama kwa yani respect ni kitu fulani, yani heshima fulani ya kitu unachokifanya.
Personal kwa aha, so personality, quality material, personality, appearance and performance.
Heshima unachokifanya.
Vitu vinne: quality material, appearance, performance and personality. Kwa hiyo ukishakuwa na hivyo, appearance ndio hii, tuko hapa tumeappear, tuko hapa tumeonana na wewe, tumeonana na kamera. Kamera hizi habari zinaenda sasa hivi duniani. Unajua kuna mtu atacheki, ata click link hii labda akiwa US. So hii ni appearance, lakini tumetokea, tumeappear. Sisi we are not normal people, we are artists, so tunaonekana tofauti. Tukipita tunayo mtaani hapa, watu watasema, "Who are these people?" Unajua, so appearance ni very important if you really you want to shine. And in this what we're doing, so we're sharing the knowledge or understanding, maarifa au ufahamu. Kingine personality, ndio hiyo tumesema, wewe binafsi, wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu unachukia chukia, mtu una maattitude yake, wewe ni mtu yani, wewe ni mtu, are you sweet yani kwa watu wengine, yani wewe umejitengeneza kufit katika jamii yako au wewe ni mtu tofauti? So personality is very important. Ina maana inadili na mambo mengi yako binafsi, communications na vitu kama hivyo. And then there's a performance. You need to perform, you need to work, you need to work on your skills, you need to work on your career. Lazima ufanye, upate muda binafsi personal ambao unaweza ukafanya rehearsals na vitu kama hivyo na kujiweka sahihi ili unapopata jukwaa, manake platform manake ni jukwaa, unapopata hilo jukwaa uweze kuperform sasa, kuonyesha kile unachokiamini. And then of course, for instance kama mimi au Motra au any big artist ambaye mwenye kipaji, tunaona juhudi zao zimeonekana, mtu amewajua, nakuta mtu alikuona kupitia kwenye performance fulani, you see. And then there's a performance, appearance, personality and quality material. You need to have a bidhaa bora, bidhaa nzuri, safi. Go to the studio, usiende kwenye studio vumbi. Record your music, peleka kwa sound engineer mzuri. That's how you want, if you wanna shine. So and that's it. Then
Nimekwambia mimi ni shabiki yako toka mwanzo.
Yeah man, nashukuru.
Nilikuwa napitia sana video zako. Wakati napita kwenye video ya babako, kuna shabiki
Hapo utakuwa unaongelea, mimi sina video wala ngoma inaitwa Baba Yako, ila mimi na projects ndio mimi, ila na projects ndio mimi.
baba yako ndio wewe.
Mimi na projects ambazo zinaitwa The Future Is Now, ambao kuna volume 1 mpaka 5.
yeah.
Sio umeelewa? Ambayo nafikiri hiyo The Future Is Now nafikiri iliwawia watu vigumu kwa sababu kila inavyoanza video inakuwa imeandikwa Baba Yako, kwa watu wote wakawa wanaona kama ile project inaitwa, sijui umeelewa, lakini zile ni project ambazo zinaitwa The Future Is Now volume 1 mpaka 5. Kwa hiyo sijui utakuwa unaongelea volume gani hapo.
Nadhani ni one kama sikosei. Nilikuwa napita kwenye comments. Kuna moja ya shabiki akasema kwamba huyu jamaa ni mnoma, lakini kitu ambacho anakwama hafanyi promotion. Ni kweli kwamba promotion ndio zinakukwamisha usiende mbali? Though mimi nakufahamu bila hata kupromote.
Inamaanisha kwamba kila mtu ana mtazamo wake, na sisi huwa mimi naruhusu mitazamo ya watu kwa sababu mara nyingi inamnijenga, japokuwa pia kuna muda pia siruhusu sana kwa sababu pia mitazamo ya wabongo wengi inakuwa inavunja moyo, yani umenielewa?
Mtu kama wewe unaweza kutaba alinifahamu ila anisikii kwa anifuatilie kwa undani labda zaidi. Mimi nafanya promotion kinoma bro, kuhangaikia promotion kimimi kama mimi. So mtu anakuwa hajui behind the scene ya situation au issue yako, anakuwa hajui behind the scene. Lakini mi promotion napambania kinoma, kila radio nitaenda, kila TV nitaenda, ni wakati unafika. Yaani wakati tu unakuja. Kwa mfano kama hii ngoma ndo hii ni media ya tatu tuseme, ya tatu, yani haijafika hata ya nne ndo nafanya interview. Lakini ngoma imeenda hivyo, umeelewa? Kwa hiyo ni wakati tu, yani inafika tu wakati ndio hiyo watu wanakuambia usikate tamaa, endelea kupush, ndio anachukua na maanisha.
Damian, ni kama ume cool down kidogo, hatukusikii sana ukiachia ngoma ngoma kwa ngoma ngoma kwa ngoma kama ilivyokuwa kawaida yako.
Kusema kweli mimi nimekuwa nikiachia ngoma. Sema sasa uachiaji wa ngoma labda uko tofauti na system ya watu waliokariri. Kwamba labda ushindani. Hasa mimi nashindana na nani hapa kwenye ili soko? Yaani ukiangalia hapa, hebu angalia wewe Damian Solo, mchukue, tafuta nyimbo zangu kakae, nenda YouTube yangu, subscribe kwenye channel yangu, check, sikiliza, afu angalia mimi nashindana na nani? Hamna mtu nashindana naye, nashindana na mimi mwenyewe. Umeelewa? Sasa hiyo pia nayo inaweza kuwa ni changamoto. Kwa hiyo watu wanakosa, unakuta labda yani wanatafuta maki wao akili zao zimekaa kushindanisha.
Content.
Lakini wanaona huyu jamaa hamna anaweza kushindana naye. Mahali alipo na wenzake ni tofauti. So mimi niseme kwamba ngoma zipo, niliachia EP na nyimbo 6. Yaani kwamba EP extended playlist, kwamba wale walionimiss hebu kaeni na 6 sio moja. Bado ulitoa ngoma hizo kwenye EP. Sasa baada kama mwezi mmoja, asema mbona jamaa atoe ngoma? Sasa unajiuliza kumbe hao kuna wengine mashabiki tu maandazi hawaelewi, lakini mimi naachia ngoma na ngoma zangu zinaishi. Yaani kwamba unaweza kama sijaachia ngoma leo na miezi kama sasa hivi tangu labda let's say Januari sijaachia ngoma, naachia ngoma wiki hii, lakini unaweza kurudi nyuma ukasikiza tu ngoma yangu ni Penzi, Hakuna Matata, ni Penzi featuring Joh Makini, Hakuna Matata mwenyewe, labda sijui Tudumishe featuring Jinako, afu ukaenjoy tu, yani kama imetoka jana, yani ukafurahi. Kwa hiyo haina sababu ya kushindana kwa ili kwamba uwe na manyimbo mengi. Ndio maana imefika sehemu kuna wasanii wanatoa manyimbo ya kipumbavu tu, manyimbo yani yenyewe yeye mwenyewe anatoa, mtu anatoa nyimbo mpaka mwenyewe anasema mimi huyo, yani mwenyewe anaona, yani anaona noma, baada ya kama wiki anajikataa kwamba ile sio ngoma yangu. So mimi siko katika staili ya hiyo, lakini mimi naamini kwamba wakati ni kitu sahihi, kila kitu kinapotoka na wakati wake, ila watu wakae vizuri. Na album ambayo nimeipika kwa muda mrefu, so anytime is gonna drop, lakini before album kuna singles zitatoka, pengine EP, kwa sababu hiyo album ni album ya thamani sana.
Sio kwamba ninarudi kule kule kwa Motra ambako wanasema haufanyi promotion.
Mimi ndio promo ninapotokea tu, yani wanajua. Kwa nini unajua, kwa nini ume recognize? Kwa sababu watu wengi kama wao wana recognize kwa sababu tayari ishakuwa hiyo promo. Watu wanaosemaga huyu jamaa wenyewe wanaosema hivyo, unakuta kila mtu anasema the same thing. So tayari unakuja kugundua kwamba umewafikia watu wengi sana kwa sababu kila mtu anasema hivyo hivyo. Kwa hiyo wao wamekataa tu akili zao kukubaliana na hali halisi kwamba hali iko hivi, mwamba yuko hapa na tunatakiwa kuendelea kuconsume muziki wake. Sio kwamba iwe oya oya kama wasanii wengine. Unajua kila mtu mafanikio yake yanatofautiana. Promotion nafanya kwa sehemu yangu, lakini promotion inamaanisha nini? Kwa maana promotion ni kuweka hela nyingi katika kitu fulani. Of course yes, kila mtu ana kutokana na uwezo wake. Unajua anajisaidia kutokana na uwezo wake. Usijipanue mahali ambapo huwezi. Yawe rizika na mshukuru Mungu kwa kile ulichonacho, kwa sababu unaweza ukasema mimi nataka kuwa kama fulani, wewe hujui mwenzako anafanya nini, pengine hicho kitu kinamkera sana. So katika nafasi yangu mimi namshukuru Mungu katika nafasi yangu, ila naelewa ninahitaji kufikia watu wengi kwa wingi, na kuna watu tayari wameshafikiwa, ila viburi tu wanataka waone kitu fulani umefanya, labda si umefanya nyimbo na sijui na Michael Jackson, yani Michael Jackson kafufuka ghafla afu ukafanya naye dude, yani afu kapotea, ndio sasa mwanangu noma. Lakini wenyewe moyo wao unasema Damian ni noma na they are supporting that way.
Oh yeah.
Yeah, so nafikiri mambo ya promotion tunafanya kwa nafasi yetu. Mi kwa nafasi yangu nafanya promotion. Ndio maana wewe na wengine wananitazama wamepata kunijua. Sema sasa, mbona Damian hatupi sana? Najua hata nikikupa sana utataka sana. Kwa hiyo Mi napoenda na wewe, naomba uende na mimi pia, sio? Yani let's go together, eh?
Kwa Motra, jina la babako watu wamekuwa wakisema kwamba imewahi kuwapelekea mpaka kwenye tofauti kidogo na Jonijo, kwa sababu Jonijo naye anajiita babako, wewe pia hiyo ni brand yako. Wewe na Jonijo kwanza nani alianza kuitumia hiyo?
Wewe ni shabiki yangu, wewe unamjua Jonijo na mimi umemjua nani wa kwanza?
Wewe hapo.
Na ulinisikia nikiwa nahitaji hiyo au ulinijua, ulijua baba yako baada ya kujua Jonijo?
Nimekujua kupitia babako.
Si ndio umejua kupitia hiyo? That's mine. Yeah, imeisha hiyo.
Haijawahi kukuletea tofauti yoyote na Mwamba?
Tofauti labda yeye kama kaleta, lakini kwa mimi sijawahi kuwa na tofauti. Hata kwenye interview pale juu nimesema mimi kwenye moyo wangu sijawahi kumweka mtu kwenye maisha yangu, wala mimi simweki mtu kwa ubaya hata siku moja. Kwa hiyo kama yeye ana tofauti labda ni yeye, lakini mimi sijawahi kuwa na tofauti. Ila mimi napenda tu kusimamia kwenye msingi wangu kwamba naenda hata kapime DNA. Mimi ndo baba yako.
Ukipima tu DNA nakwambia.
Nakwambia kwamba mimi ndo father yako.
Kwa kumalizia, kuna interview moja alikuwa anafanya Diamond Platnumz, alikuwa anafanya XXL pale Clouds FM, na alisema moja ya marappers ambao anawakubali, wewe ni moja ya watu ambao wanatamani siku moja kufanya nao collab.
Kabisa, kabisa, I appreciate that.
Maybe amewahi kukutafuta?
Kwanza niseme na kile kitu ni moja kati ya kitu ambacho kama yeye mwenyewe ajui, ni alivyoongea tu vile ilikuwa tayari ni collaboration, kwa sababu alinitoa chimbo, yani alinifanya mimi nikawa na mori. Kwanza wakati anaongea vile nilikuwa kwenye situation fulani ya kukata tamaa ya kwamba hichi kitu changu nachokifanya watu wanakipenda, lakini watu wenye support hawawezi kunisupport kwa sababu labda sio biashara. Lakini wakati ananitaja vile alinifanya nigundue kwamba hey, Diamond ananitaja mimi kwamba mimi yani unajua kwanza yani niko chimbo na kama siku mbili sijala na njaa kali, sina sioni mbele, alafu mtu ana Diamond anakutaja kwamba anatamani kufanya ngoma na wewe, naona kama wow.
Anatambulika.
Sijui umeelewa, yani ile ilinipa nguvu kwamba yani sio kwamba natambulika, kwamba kumbe ninachokifanya ni kizuri, kwa sababu ningeweza kuwa natambulika, lakini kwani anawajua watu wangapi, lakini hajawa appreciate. Maana kwamba ali appreciate kwamba ni ananijua, lakini ni kitu kikali pia nakifanya. Kwa hiyo alinipa nguvu sana. Mimi naamini katika wakati, narudia tena kwambia, naamini katika wakati. Wakati utafika na tutafanya ngoma na Diamond na kina Diamond wengine wakubwa zaidi kama Diamond, inshallah. Tumuombe Mungu uzima uwepo tu. Yeah.
Labda kitu cha mwisho sasa ambacho nawaambia watazamaji wako sasa.
Bana, mimi naomba kwanza nawashukuru sana kwa upendo wenu. Ngoma ya Masihara imekuwa ni ngoma kubwa sana, na bila watu ambao ni mashabiki ambao wananikubali, na kwa sababu mashabiki wanaongezeka kila siku, sijui umenielewa. Bila wao ambao walikuwepo na ambao wapo na ambao wanazidi kuongezeka, mimi nisingekuwepo wala mimi nisingekuwa na thamani. Naomba muendelee kunipa thamani, naomba muendelee kuthamini kazi zangu, naomba muendelee kunipost, kunisupport. Ingieni kwenye Instagram yangu pale Motra the Future, MOTRA_the Future. Alafu ingieni kwenye bio pale mtakutana na link maandishi ya blue pale, click, ingia kwenye YouTube yangu, subscribe pale, eka kikengele kwa sababu kutoka kuna vitu kibao ni kutoka kwa Motra the Future. By the way, mimi sasa hivi niko kwenye management team mpya inaitwa Intersource. Intersource Record ni management ambayo inamsimamia Motra the Future, na kuna wasanii wengine nafikiri watatambulishwa wakati utakapofika, ila kwa sasa hivi ni Motra the Future. Niko chini ya management inaitwa Intersource, niko chini ya brother yangu anaitwa Kapo. Shout out kwa management yangu, ananipambania kama hivi. Ngoma ya kwanza tulifanya Mtaachana Tu, na ngoma ya pili ni Masihara ambayo niko na kakaangu Sheta, niko na brother yangu Damian Soul. Kwa hiyo waendelee kunisupport, waendelee kupush ngoma zangu. Mungu awabariki sana.
Shukran sana.
Nashukuru sana man.